Hello my good friends. Bado niko hapo hapo. Bado niko hapo Oscario. Jack. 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 Ni kitu ambayo inauma sana. Hadi ulimnunulia nyumba. Nyumba yenyewe umenunulia. Na huyu jamaa anaitwa nani huyu jamaa? Mato. Wewe dawa yako iko inakuja. Dawa yako iko motoni. Chuma yako kiko motoni inakuja. Is coming for you. Chuma chako kiko motoni. Fire. Fire yako is coming. Yani mzee, okay, Oscario, you are the only hope here. Help Jack apate mali yake. Najua huyu Mato atatii. Atatii. Believe me, Mato atatii. Lazima atatii. Unajua maana ya kutii? Kutii utatii Mato. Lazima utatii. Lazima utatii. Sikudanganyi. Mali utaregesha. Mama Manda na Manda, mutarudi pale zero. Na huyu Amanda atakuja kama msamaha Jack. But it'll be too late. Unajua huyo Jack huyo hata kuna watu wanamtamani tu. So what nini watu wanaangalia kwa maisha? Nini wanga mnaangalia kwa maisha? Yaani si bora upate mtu ambaye will take care of you. Mtu ambaye unaweza jenga na yeye maisha eh. Amanda yeye anafuata huyo Mato kwa sababu na Mato ni polisi. Aliyekwambia polisi wana pesa nina? Hmm? Hata aliyekwambia huyu jamaa hatakupenda kwa sababu nyinyi ni kama malaya tu. Nyinyi unafanya tu malaya kwa sababu mtaenda maisha gani mko nayo hapo? Amanda huyo. Mimi nauliza tu, maisha gani mko nayo hapo? Maisha gani uko nayo hapo? Wewe kwanza uko na mtoto Amanda. Hauna maisha. Mama yako ni mtu ambaye tena hana maisha, ni laana tu. Ameshapata laana. Maisha hamuna. Mato yeye mwenyewe atarudi kwa bibi yake. Yule bibi amedharau kule. Mimi kama ni huyo bibi, mimi pia naenda natafuta mwanaume mwingine. Eh. Juju. Alafu mtu atakuwa anakuja aseme atatake single mother. Atake single mother. Naona wewe bibi, huyo bibi ya Mato sasa amebaki aje? Sasa akapata mtu amuoe awe ni mtoto. Bado mnasema ni single mother. Ametoka kwa sababu ya huyo tabia ya huyo jamaa yake. Wewe unaweza kuwaje? Inawezekanaje unalala na mama na mtoto pamoja kwa nyumba ya mtoto ambaye amenunuliwa na bwana yake? Unakuja unalala hapo unakulwa na mzembe kwa hiyo nyumba. I'm telling you today. Amanda, wewe hauna maisha. Kwanza umeharibu jina lako sana. Wewe enda huko umeoza. Wewe umeharibu jina lako, kaenda kaenda. Kanyaga ukienda. Mama Amanda, wewe umelaani Amanda. Umepanua huku, huyu Mato, Amanda pia amepanua the same bed, the same time, the same minutes, the same day. So wewe hauna maisha, hakuna maisha mko nayo nyinyi hapa. Kama mlikuwa na panga kuwe na maisha, mimi sioni kama uko na maisha.
So for your information, you are doomed. You are nonsensical. You are illiterate. You are silly. You are foolish. Mimi sijaiona mtu kama huyu. Alafu huyu jamaa anajiita Mato, wewe you need to be disciplined. Kwanza yale makofi ulipiga Jack, yale makofi ulipiga Jack kama mtoto, unaona yeye ni mfupi, unamcharaza makofi, utalipa, utalipa kujikuna. Oscario, don't delay, don't delay hata kidogo. Hakikisha Jack amepata haki yake. Pesa zote alispend kwa huyo mwanamke aregeshe zote. Then Jack ulifanya makosa kubwa kutafuta njia Amanda aende Dubai. Maskini akipata matako inalia mbwata, akipata before kama ananyenyekea, wacha apate, wacha mtu apate, wacha maskini apate pesa ndio ujue karaka zake. Kama ana atanyenyekea, lakini akipata ndio utajua ni huyu, ni kumbe ni huyu, ni mtu kaile huyu, huyu anakuanga hivi, yeah. So watu wanga wanakuwa hivyo. Oscario, jaribu jaribu na njia zote huyu Jack apate mali zake tafadhali. That's my request. I'm requesting you, please help Jack to get back his wealth. That's the only thing I can tell you. Do you hear me? Try all your best for Jack to get back his mali. Mungu atakubariki sana. Because enough is enough. Jack amepigwa makofi mingi mingi, hata nimemhurumia. Nimemhurumia. Hayo makofi yote hata wewe ukipigwa. Mimi sina hata haja sijui nalala na maana. Huyu ni malaya tayari. Amana na mama yake ni malaya. Eh. So mimi sina shida. Eh, hii ni nini? Mimi sina shida. Hata wakilaliana pumbavu zake.